Kama una miaka chini ya 18, basi naomba usisikilize ujumbe huu. Ni kweli kwamba mwanamke ameumbwa kuwa na aibu na kitu ambacho binti pekee anapovunja ungo tu anaanza kufundwa. Lakini sasa hizi aibu kuna mahali hazitakiwi, yaani inabidi mwanamke uziweke pembeni, hasa kama uko kwenye ndoa. Katika kuzurura kwangu huwa napenda sana nafasi ya kuketi na wanawake tofauti tofauti, na mimi hupenda kuwauliza maswali tofauti hasa yanayohusiana na mambo ya ndoa na familia kwa ujumla, ila nami nipate kujifunza. Nilichogundua, wengi ambao nimeweza kuzungumza nao wana mawazo fulani ya jinsi mwanamke anavyopaswa kuwa ndani ya nyumba, kitu ambacho sio kibaya, lakini wengi wanasahau kuwa ndani ya nyumba huwa kuna kitu kinaitwa chumbani kwa mke na mume. Kuna baadhi ya wanawake wanawaonea aibu mpaka waume zao. Wakiwa chumbani wanashindwa kusema kitu anachotaka. Anaweka kimitego, mwanaume ukute umeshachoka na mizunguko mizunguko ya siku nzima, unakuwa hakuelewi, unaishia kununa. Sasa ukishindwa kusema, mumeo atajuaje? Ngoja sasa nikwambie mambo ambayo wanawake wengi wanashindwa kuwaambia waume zao. Nataka kufanya mapenzi na wewe leo. Katika wanawake 10 basi ni wawili au watatu tu ndio wanaoweza kuzungumza hivi mbele ya waume zao. Wengi wanafikiri wataonekana ni wahuni au malaya, lakini sio kweli, kwa sababu huyo ni mumeo na moja ya jukumu lake ndani ya ndoa yenu ni kuridhisha mwili. Sasa ukishindwa kusema na kutegemea mpaka aanze yeye, kama umezidiwa na hamu, yeye atajuaje? Unajua mwanaume ni kiumbe ambaye hapendi kupindisha kona nyingi. Kama anataka mchezo atakwambia tu, basi na wewe mwambie ni mume wako huyo, na wala usiogope wala usitishike. Leo hujanifikisha kileleni. Hili nalo huwa ni tatizo. Wengi hapa waongei kabisa, eti wanaogopa kuwauzi waume zao. Wewe unajua kuna wakati vikizidi ndio unakutana na mtu ana visilani havishikiki. Ni haki yako kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro huku kibubujiko maji. Huwa nafurahi sana ukinishika hivi au vile, hapa na pale wakati wa tendo. Ukiwa ndani ya chumba chako na mume wako, aibu zako ziache mlangoni na uzifungie nje. Humo ndani ni kufurahishana nafsi, na kama unashindwa kumwambia kwa mdomo, mtumie message. Na ukiongea na mume wako kuhusu mambo haya, sio malaya au uhuni. Inatakiwa iwe kitu cha kawaida baina yenu. Unafikiri kwa nini nyumba ndogo haziishi? Kwa sababu wengi wao wanafahamu kuna sheria za sebleni na sheria za chumbani. Na ukiwa mbele ya mwanaume, aibu na haya zako zifungie kabatini, furahia maisha na mwenzi wako. Asante sana kwa kunisikiliza somo letu la leo. Basi usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata taarifa nyingine katika somo linalofuata. Asante, karibu sana.